Karibuni sana.
Asante.
Mmeshakaribia?
Nikaribie.
Mmekaribishwa vizuri?
Ndiyo.
Ndio.
Ehe, mnaonaje Wadada Center? Mshakuwa wenyeji? Nimependa mshakuwa wenyeji. Ni kweli ukifika tu hapa unakuja labda una hofu, hujui unaenda wapi, lakini ukifika kwenye mazingira yetu unakuwa mwenyeji kuliko hata sisi.
Kweli.
Maana nawasikia huko nje mnavyo enjoy, mnapiga mastori, mnacheka, mnafurahi, mnajiona mko nyumbani, si ndio?
Ndiyo.
Karibuni sana.
Asante.
Sawa. Sasa najua tutaenda kwenye kila mmoja kuelezea nini kimemfanya aje hapa, lakini najua hamtakuwa mbali na wengine ambao walishapita, wameenda kazini na malengo yao makubwa, wanasema wamekuja kutafuta mtaji. Na of course hicho ndio kitu ambacho hata sisi tunahamasisha kwamba dada, usikae tu nyumbani. Unasubiri sijui kuolewa, sijui kupata bwana, sijui unasubiri siku moja tu ulale uamke ufanikiwe. Sasa hivi sisi tunaamini, tunawahamasisha wadada kutafuta kazi mapema, watafute mitaji, waanze kufanya biashara. Maisha mengine yatakukuta mbele ya safari.
Endelee.
Na hayo mengine yakikuta mbele ya safari, ukiwa tayari unajishughulisha na shughuli za kiuchumi, itakuwa rahisi kuzitatua kuliko umekaa nyumbani unakutana na changamoto alafu huna kipato, huna chochote. Hebu niambie, maisha yanazidi kuwa magumu.
Magumu sana.
Sawa. Sasa kitu kikubwa ambacho nataka mkifahamu kutoka hapa kwetu, na especially mimi kama mbeba maono, ni kwamba wakati unasema natafuta mtaji wa biashara, nataka nikukumbushe kwamba hii ndio biashara ya kwanza. Si unaelewa? Wewe unasema kichwani kwako naenda kutafuta nini? Mtaji wa kwenda kufanya nini? Biashara. Lakini unasahau kwamba biashara ambayo tayari umeshaanza kuja kuifanya ni hii ya kwenda kufanya kazi ili upate hela. Ukiweza kuweka hicho kichwani, maana yake utaweza kufanya hii biashara kwa utaratibu. Nafikiri mmeona sisi tuna utaratibu.
Ndio.
Ule ni utaratibu ambao utaturahisishia sisi wote, kila mtu kuweza kuheshimu hii kazi. Sisi kama ofisi tunaiheshimu, ndio maana mnaona tumeweka mifumo na ni wakali kweli. Kwa nini? Kwa sababu hii tunaiangalia ni biashara ambayo watu wanalipa hela zao kwa ajili ya kupata wafanyakazi watakaokwenda kuwasaidia kazi nyumbani. Sasa hatutaki kupata watu ambao wana mzaha, yani watu ambao hawajitambui, watu ambao wana bado wanacheza na maisha, wanacheza na muda. Yani mtu unaenda unafika kazini unakaa siku mbili tatu unasema mimi naondoka. Hatutaki watu wa hivyo. Ndio maana sisi ni wakali, tumeweka mifumo, tumeweka system. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio kanuni ya biashara. Biashara yoyote ukiifanya vizuri, ukaiheshimu, Mungu atainua na utafanikiwa. Lakini ukiifanya vibaya, hata ile ndogo unaambiwa hata ile ndogo unanyang'anywa, Si mnajua
Ndio.
Ni kweli.
kwamba wale waliopewa talanta waliozidisha waliongezewa.
Ni kweli.
Yule alienda kuifukia hata ile alinyang'anywa na akatupwa huko, si ndio? Sasa si hatutaki kuwa kama yule. Sawa? Na kwa sababu hatutaki kuwa kama yule, ndio maana sisi tunawaelekeza, tunawapa utaratibu kwamba ili tufanikiwe. Na especially mimi ambaye nilianzia kwenye hii kazi ya nyumbani, ili ufanikiwe lazima hii kazi uichukue serious. Si mnanielewa?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kila mmoja anajua malengo yaliyomleta, kila mmoja anajua kitu gani kimemfanya aje hapa, ila tu tukikutana hapa lengo letu linakuwa ni moja, kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, hatutaichezea, hatutaifanya kwa mkono mlegevu, hatutapotezeana muda na tutafata taratibu. Sijui tunaelewana jamani?
Sawa.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo tutakwenda kushare story kwa ufupi kabisa. Kila mmoja ametokea wapi na yuko hapa kwa sababu gani, kwa malengo gani. Lakini makubwa kabisa malengo, kila mtu anatafuta mafanikio. Na mafanikio huwezi kuyapata kwa shortcut. Na mafanikio huwezi kuyapata kuanzia juu, lazima uanzie chini. Na hii tunayoanzia chini pale ndio sehemu ya kuishika kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na kwa kumtanguliza nani? Kabisa. Sawa? Kwa hiyo mmeelewa kwanza hapo. Maana muelewe, ndio maana mnaambiwa njoo na hiki, njoo na hiki, njoo na utambulisho wako, njoo sijui na ukifika hapa kuna mkataba wa mwaka, kuna dhamana, kuna nini. Nafikiri kwa nini? Ni utaratibu kuhakikisha kwamba Wale ambao labda wanakuja hawafuati utaratibu, basi wasitukosti sana, tuweze kuwafidia mabosi wao wapate wadada wengine, kwa sababu sisi tunamaanisha biashara. Hatuna muda wa kucheza, si ndio? Mimi ningekuwa na muda wa kucheza ningefika hapa kweli? Sasa wenzangu, kama una muda wa kucheza ni wewe, mimi sina muda wa kucheza. Ukishakuja kwenye taasisi yangu, umekuja kwa mtu mpambanaji, na wewe unatakiwa ugangamale, upambane, na wewe kwanza usikie kwamba kumbe inawezekana. Kama huyu dada alianzia huku, na mimi siku moja nitafika pale. Sasa mimi siwezi kukuhamasisha hicho kitu just for free. Yaani for free manake hata tu kufuata utaratibu inakushinda, kwa sababu hujalipia, si ndio? Tunafanya bure, lakini basi angalau fuata huo hata utaratibu hutaki kufuata, utakuwa kama yule wa talanta moja. Nakwambia haufiki popote. Sijui kama unanielewa. Yani kufuata tu utaratibu, hujalipishwa hela, umefika mahali, umekula, unalala, kuna ofisi, kuna watu wameajiriwa, wana organize kila kitu mpaka unafika kazini. Alafu huwezi kwenda kukaa ukafanya kazi. Huwezi ukafuata huo utaratibu, utalaaniwa. Nakwambia ukweli. Sijui unanielewa. Yani mimi ni mkali kwa staili hiyo. Sipendi kuchezea kazi kwa sababu najua ukichezea kazi unarudi kwenye umaskini. Na mimi sina mpango wa kurudi kijijini kwetu kizembe. Nikirudi narudi kule naenda kusaidia ndugu zangu. Si unaelewa eh? Mimi biashara kubeba mabegi tu, maisha yameshinda mjini, narudi Moshi, sio kweli. Mimi ninajua Mungu amenipa nguvu, amenipa akili na fursa zimejaa kibao. Ila tu nizifanye kwa uaminifu. Sawa? Kwa uaminifu. Na hicho ndio kikubwa. Ukiangalia hata mambo yaliyoleta dhamana ni uaminifu. Baadhi ya wasichana walikuwa sio nini? Waaminifu. Wametuletea lawama nyingi sana kwa mabosi. Tukaona basi isiwe kesi, ndio tukaweka hii plani ya dhamana, lakini haikuwepo. Kwa sababu tulikuwa tunaamini wana na wao wako serious. Kumbe bwana kuna watu hawako serious. Yaani kuna watu tu yuko tayari akakae barabarani, alale na huyu, alale na yule, alale na yule, maisha anaona ndio maisha. Kumbe sio maisha. Utachoka, utachakaa, utapata maradhi, utapata matatizo chungu mzima. Kwanza mtu hata 1000 yake unakaa wiki nzima, mwanamke unaomba 1000, 5000 na bado usipewe, unapigwa na bloku juu. Hayo ni maisha gani?
Magumu sana.
Magumu sana, si ndio? Au hamjui? Na unapigwa na mimba juu na unachiwa na mtoto, unaanza kukimbizana na ustawi. Kila kukicha wewe tena unakuwa kama umeajiriwa na ustawi wa jamii. Unafuata nini? Unaenda kutafuta bwana wa hebu ona maisha mabaya sana, si ndio? Kwa hiyo sisi bwana tumekuja hapa tuwe wajanja. Tafuta hela yako, nenda kaanzishe biashara, lakini biashara kwanza ndio hii. Unapokuwa kazini, popote unapoenda kupangiwa kazi, nenda kaifanye kwa uaminifu. Ufanye kama vile yani Mungu anakuona kweli. Maana nataka kusema kama vile Mungu anakuona. Mungu anakuona. Mungu anatuona ndio. Ukiwa mwaminifu ndio unabarikiwa. Usipofanya kwa uaminifu husogei kokote. Kwa hayo ndio maneno yangu ya ufunguzi.
Asante.
Asante.
Haya, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Sasa tunaenda kwenye kufahamiana kifupi tu, umetokea wapi? Maana kuna watu huwa wanaogopa. Jamani, huko Dar es Salaam sina ndugu. Naambia kuna kituo, kuna sehemu unafikia, unakula, unalala, unagaragara, mwisho na kazi unapata bure. Sasa inabidi waamini, maana sina nyie mmekuja mmekuta kuna sehemu na Superwoman yupo mwenyewe.
Ndio.
Si ndio?